Walkie-talkie, exhibit. Hii ni ngulu.
Nani amepiga? Wewe. Kwani Mabusu alivunja sela ama ni Mabusu? Ni Mabusu alivunja sela.
Mabusu ametoka.
Eh, amevunja sela ama?
Alitoka wapi?
Tumekimbiza Mabusu hapa, amekimbia kwa tumeshindwa kumfikia.
Mamona. Mamona jamaa.
Mabusu. Eh, ameepa ameenda hivyo.
Na kimkia mshoot bana. Sasa angalia.
I'm shoot.
Si ndio?
Kwani amefanya nini?
Imagine simu yangu ameenda nayo, ameenda na file. Kuna walkie-talkie hapo. Zote ameenda nayo, alafu niacha anaenda kia Mungu.
Anaenda police station.
Ai ai ai. Sasa
Yes sir.
Nani amepiga filimbi?
Ni mimi nimepiga afande.
Umepiga kwa nini?
Afande ule Mabusu nilikuwa deal naye amepotea.
What?
Afande, kuna Mabusu amepita hapa, tumemkimbiza tumeshindwa kumfikia.
Mnaongea juu Mabusu ametoroka.
Afande, mimi tukiwa na Abdi ndo tulishika huyo mshukiwa kwa sababu alikuja na madawa kwa station, ndo tukamweka ndani. Huyo akachukulia hiyo kesi ndo aendelee nayo. Kumbe amemwachilia.
Ah, wewe nyamaza, wewe unaongea nini wewe?
So, hii ni conspiracy mumepanga.
Hapana afande, vile kuja kwa ofisi yako afande, huko juu, kuangalia huko juu kurudi kwa ofisi chini kapata jamaa ameenda na kila kitu afande. Mpaka nashangaa hata kumbe hizo vitu.
So kwa hivyo ulikuwa na mpango wa kuachilia Mabusu?
Hapana, si mimi, mimi nilimalizana na hiyo kesi na venye tulikuwa tunaongea, hao walikuwa wanacheka na yeye.
Wewe nyamaza, wewe unaongea nini wewe? Afande, mpaka ameenda na simu yangu afande. Na wakamwacha kaenda hao watu.
Yes, I now understand. Nilikwambia you don't use your medulla oblongata. Now you have shown it clearly.
Afande, ni wewe uliniita.
Now, do this. Wewe hakuna kitu tunaongea na wewe. Unakuja hapa kuachilia mambo. Nimekwambia hii kazi ya ufanye ni kama ya kwenu nyumbani. Do this. Hakuna kitu naongea, tuanze investigation mara moja. Niwekeni humu ndani.
Bana ile.
Nani hao? Ndio imeenda. Unajua? Na niliwaambia. Niliwaambia tushuka bank, hizi ndio tukutransfer kwa bank. Sasa ona pesa imeenda. Mimi sijali. Ya. Shamba mnanipatia shamba yangu mimi. Shamba yangu nachukua.
Na 2% yangu sasa kutoka na kiwapi sasa?
Ganji imeenda. Shauri yenyu, mi pesa yangu, shamba yangu mnanipatia.
Hii ni nini unafanya kwa simu kila wakati?
Sasa wewe badala ufikirie mwenzako vile kuna mwendo unauliza
Abdi atajitoa hapo ndani.
Hawa ni DCI. DCI. Yaani afande anapelekaje mambo ya Abdi mbio au amekujia Abdi? Abdizo kwisha. Abdizo kwisha.
Hivyo ndivyo mnakimbiza mwenzenu mshike.
Afande.
Halo, habari yenu? Tumekuja kuripoti felony.
Felony ya aina gani?
Tumeibiwa at gunpoint.
Really?
Just imagine.
Na iko hivi.
Mlikuwa wapi?
Pale kwa junction. Huh?
Junction ya kwenda wapi?
Ya kukuja na huku na kuteremka na kona.
Madam, naitwa Jennifer. Nilikuwa nauza plot yangu. Sasa huyu akaleta ule kama client wa mandevu. Akasema huyu anatoka Malawi, land.
So huyu ndio broker.
Ah ah, middleman.
Sasa wakati huyu alikuja bila pesa. Ikabidi aende kwa banka withdraw pesa atuletee hapo kwa site ndio tumalize kuandikishana. Wakati alikuja tukaingia hapo kwa gari yake. Mimi sijui kitu imefanyika.
Gabra fin food tukasikia orani chini. Pa! Mimi nikalala hivi kifudifudi hivi. Nikaona bomb. Kidogo kidogo nikasikia toka. Nikasikia rani chini, bunduki ndio hiyo. Ya! Hapo sasa ndio nikatukanwa na mama yangu. Just imagine, andika hapo. Mother insult.
Wewe na pesa ikaenda.
Yes.
Madam, achana na huyu. Mimi sijui hizo venye zilifanyika. Mimi kitu nakumbuka ni niliwekewa tu gana hapa, bagi yangu ikaenda na kila kitu. Bagi ilikuwa na 70,000 za chama, simu mbili na documents.
Hata ni bahati tu simu yangu ilikuwa na ukutani. Hata ingekuwa ishaneda.
Na mimi bag yangu ilikuwa na 2.5.
Ha? 2.5?
2.5 million.
Na mbona hukusema wewe?
Si ndio nasema saa hizi 2 million ya kupatia huyu shamba. 500,000 ya kwenda kulipa deni ya mwindi ya gari. Na pesa yote imeenda. Na ni cash.
2.5 million cash.
Million. Cash.
Wewe yako pesa ya chama cash.
Yes.
Why cash?
Huyu mama aliinsist, nilimwambia tuende kwa bank, tufanye bank transfer, Ama tuandike check, ama andike invoice, akataka sema nataka pesa yake cash. Ashike hivi na mkono.
Hizo invoice.
Pesa imeibiwa kama umeshaweka kwa mkono yake.
Hapana.
Mbona nakususpect?
Wacha kunisuspect.
Wewe, rudi hapa.
Wewe usiniite niko na
Unajua hii kesi yao hata haieleweki kwa sababu
Wewe Samuel. Huyo mtu alikuwa na 2.5 million, sio 2. Digidhia we ni 2.5 sio 2 milioni nimesikia. Ujue tukigawana tunagawana 2.5 sio 2. Niki we. Nitagawana mimi.
It doesn't matter whether pesa ilikuwa cash ama anything.
You are our suspect. First suspect.
Madam, sikia.
Mbona uliinsist uletwe such an amount ikiwa cash kama wewe ndio hukumpangia?
Shida yenye iko ni 2 million mnapeana kwa shamba, kwani ni manyua?
Na ni cash. No, there's a problem. Why cash? Dunia saizi.
Kuna land niliuza last year na nilipolipwa na hiyo check ilienda ikibounce ikibounce, hata nilileta kesi hapa.
Wewe tunende bwana.
Tunaenda wapi na pesa yetu hata haijapatikana? Wewe kila kitu nimepoteza, unataka tuende wapi?
Niko na mkutano ya dharura.
So wewe hakuna kitu yote umelose.
Dignity peke yake tu. Halo? Wekeni nyama, ninakuja. Hapana, usiweke viazi, niko na heartburn.
Hiyo ndio unasema kuna mkutano ya dharura. Kwenda kula nyama.
Si tushaibiwa.
These people are bringing confusion. Hata tunashindwa tusaidie nani tuache nani. Huyu sijui ameibiwa pesa kidogo. Huyu ametusiwa na mama, lakini wewe kutusiwa na mama yake wewe tutasaidia. Wewe pia
Mimi nimelose shamba na officer, mimi nataka shamba yangu.
Huyu ako right.
Mimi hajanipatia pesa, nampatia shamba aje?
Hello?
Yes sir. Yes sir.
Wewe, chini chini, panuka na tumbo. Lala na tumbo. Ala. Ulikuwa unafikiri ni mjanja, si ndio? Crew. Hizi ni simu ya Abdizo hii. Hizi ni simu ya Abdizo. Sasa wewe na ujinga yako yote. Siku hizi unaiba smartphone kama hii.
Hapana.
Unaweza traceiwa na simu?
Afande, si hivyo, si hivyo. Afande, tafadhali nisamee tu. Siku hata najua nikichukua hizi vitu afande.
Ati?
Ilikuwa tu kibahati mbaya afande. Hata nilikuwa nimepanga tu nipumzike kiasi alafu nizirudishe afande.
Sikiza nani, tunakujua sana. Tunakujua na wenzako. Ukiiba hii walkie-talkie, ukiiba file, ukiiba simu ya ofisa, ulikuwa unataka kufungua police station yako?
Si hivyo afande, si hivyo.
To make the matter worse, unaendelea na hii.
Hii hata si yangu afande.
Wewe sasa fanya hivi. Sikia nikwambie. Shut up. Tunakutajia makosa ya kwanza ni umeibia afisa simu. Makosa ya pili umeiba mpaka mali ya serikali, umeiba walkie-talkie, unaiba mpaka file. Eh? Makosa ingine evading arrest. Leo sasa tumekushika vizuri. Ile maana tunakufungia utatoka. Unasikia?
Naomba tu nisikize kidogo afande.
Nisikize nini?
Mimi ni kijana mdogo nilikuwa tu natafuta. Hizi vitu nilipewa nilete masha, alafu mimi nilikuwa tu nijenge tu pesa kiasi afande. Najua nimekosea afande. Hata kubeba hizo vitu zenyu ni ile tu ile kushtuka, alafu na nikaona nikimbia, kimbia nikajipata niko nazo tu kwa njia.
Fanya hivi, utavaa ama nikuvalishe?
Afande.
Utavaa ama nikuvalishe?
Afande, afande.
Eh? Amka, amka.
Usitoke hapo, nikukuja ninakuja. Badilia na Samuel. Samuel, Samuel. Usitoke hapo, acha nifike. Pesa inagawanwa hivyo nimesema. Hebu nikupigie. Nani anabeba? Wewe unafikaka kweli? Wewe unaenda? Nini niangalia hivyo hata ufikagi. Ufikagi.
Niaje? Fuata hiyo, fuata hiyo. Kwani ile mkebe tena iko kwa barabara?
Majamaa, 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 majamaa. Majamaa, hiyo kazi imekuwa ni safi. Sasa hiyo pesa iko wapi? Na ujue ni 2.5 na kuna 70.
Ah, bosi hata tulikuwa tumezihesabu jo.
Na uko sure aje?
Nimesikia kila kitu.
Kaa tu hivyo hivyo. Kaa tu hivyo hivyo. Tunajua pesa ni 2.5, si ndio?
Hiyo bunduki iko wapi?
Wewe. Chini, chini.
Bunduki iko wapi? To.
Songa hivi. Leta hapo.
Songa hivyo.
Hiyo pesa iko wapi?
Iko na wale waizi.
Angalia.
Hapa nimekufuata na wewe ndio umetuelekeza hapa. Pesa na kila kitu mmeongea, kila kitu najua vile iko. Sawa? Kwa hivyo wewe cooperate, wewe ndio utatuonyesha hiyo pesa iko wapi na pia kuarrest hawa watu, lazima wafungwe hawa. Unasikiza?
Songa hivyo.
Sawa. So wewe utakuwa state witness.
Na mimi sasa na mimi mtagaina aje?
Wewe utapunguziwa kifungo.
God damn it.
Mikono.
Sawa.
Unasonga unaenda wapi?
Afande chukua hii, afande chukua hii. Wewe usijaribu kupiga huko, utakupiga wewe. Wewe.
Pole.
Eh? Usijaribu kuangalia hapa. Iko pia pesa? Toa pesa.
Wewe.
Pesa.
Ziko hapa.
Ndio ziko hapo.
Where is it?
Ndio hapa afande.
Iko wapi kibeti ya mama? Toa kibeti, toa kibeti. Na hiyo pesa.
People are trying to invest their hard-earned money yenye wamesave for decades na nyinyi mnataka ku attain in seconds. Ain't happening, won't happen. Unasikia?
Hapana afande, hii ni shughuli ya Jomo.
Oh, so sasa mnataka kumweka chini ya basi, si ndio?
Hapana, ni yeye, hii ni shughuli yake.
Yaani nyinyi mnajifanya nyinyi ni wanakwaya, praise and worship. Wakisema twende huku tunaenda huku.
Hapana, unaelewa.
Wewe.
Economy ikubali.
Hebu niwaulize, kwani hamuna instincts zenye zinawaambia hii mmeambiwa vibaya ama hii mnaambiwa vizuri? Yeah? Mtatuambia hiyo mambo yote tukifika kwa station. Unasikia?
Familia.
Ungejua uko na familia ungefanya hii mambo ya upuzi. Tunawakamata na makosa ya robbery with violence na kukuwa na firearm bila license. Wewe uko na license ya firearm?
Hapana afande, hapana afande.
Simama. Shika mwenzako mkono, shika mwenzako mkono.
Harakisha.
Wewe usiguse hiyo pesa. Usijaribu kugusa hiyo pesa. Tembea, twende.